Tanzania, mambo vipi Afrika Mashariki? Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ITV kokote pale ulipo, karibu katika mashindano ya tahajia ya kimkoa wa kimashindano Temeke, ambapo mashindano haya yanahusisha matamshi ya herufi kwa lugha ya Kiingereza ama almaarufu kama Spelling Bee Competition 2019. Wanafunzi wako 40 ambao watashiriki mashindano haya siku ya leo, na wanafunzi 10 tu ndio watakaoweza kushiriki katika mashindano ya kitaifa yatakayofanyika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu 2019. Tuna wanafunzi 40, lakini kuna makundi mawili tu, Sweet Bees ambao wao wana umri kati ya miaka 6 hadi 9, lakini tuna kundi la pili ambalo ni Andrena Bees ambao wao ni kati ya umri wa miaka 10 hadi 13. Tunahitaji washindi 10 tu na tuna wanafunzi 40. Kazi kwao kufanya yale ambayo wanatakiwa kufanya ili kuibuka washindi. Mimi naitwa Nasma Mwambe na hapa mbele yenu nimepewa sekunde chache tu za kujitambulisha, na hili ni SpellingbeeCompetition, and welcome to the 2019 Spelling Bee Competition. Thank you.
Thank you, ITV. And this is the Tanzania National Spelling Bee Competition 2019. It's our third edition for doing this competition. Children, are you ready? Yes. Chang'ombe Primary School, are you ready? Yes. Taifa Primary School, are you ready? Yes. Kigamboni Primary School, are you ready? Yes. Kivukoni Primary School, are you ready? Yes. Okay, so thank you everyone. Watoto, mpo tayari? Mjione washindi, na leo ni siku ya mashindano ambapo tutaanza na mkoa maalum wa kimashindano wa Temeke unaochukua manispaa mbili, manispaa ya Kigamboni pamoja na manispaa ya Temeke. Kwa hiyo leo nyie mnafungua haya mashindano. Muwe huru, mjisikie vizuri, mjione kwamba ni washindi. Kabla ya yote, naombeni tusimame tuweze kuimba wimbo wa taifa, hatimaye tuweze kuanza mashindano yetu. Mungu ibariki Afrika. 1, 2, 3. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Okay, thank you all. And this is Tanzania National Spelling Bee 2019. We say best of the best. Tanzania National Spelling Bee Competition 2019, best of the best.
And all of you, you are the best. The floor is yours now. Thank you.
I believe we went through all the rules already, so we'll just start our competitions right ahead. Judges, if you're with me.
Yes.
Coordinators, please arrange the children. Contestant number 2, Amani Mohammed from Kivukoni Primary School.
You have 1 minute to spell the word bat.
Bat. B A T. Bat.
Correct.
Contestant number 3, Brighton Morias from Kigamboni Primary School.
You have 1 minute to spell the word bad.
Repeat again.
Bad.
Bad.
Yes.
Bad. B A D. Bad.
Correct.
Contestant number 4, Ebenezer Kiondo from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word map.
Map. M A P. Map.
Correct.
Contestant number 5, Emmanuel Paul from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word yam.
Repeat.
Yam.
Yam. Y A M. Yam.
Correct.
Contestant number 7, Ibrahim Hamza from Kigamboni Primary School.
You have 1 minute to spell the word dad.
Repeat.
Dad.
That.
Dad.
That.
Yes.
D A T. That.
Not correct. Correct spelling is D A D. Ad.
Contestant number 8, Ikupa Juma from Taifa Primary School.
You have 1 minute to spell the word egg.
Egg. A double G egg.
Not correct. The correct spelling is E G G. Egg.
Contestant number 9, Isa Zakaria from Kigamboni Primary School.
You have 1 minute to spell the word us.
Repeat again.
Us.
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 Yes.
Us. A S S. Us.
Not correct. The correct spelling is U S. Us.
Contestant number 10, Jos Said from Kigamboni Primary School.
You have 1 minute to spell the word sip. Sip.
Sip. S I P. Sip.
Correct.
Contestant number 11, Nancy Larry from Taifa Primary School.
You have 1 minute to spell the word tip.
Tip. T I P. Tip.
Correct.
Contestant number 13, Rahel Tadeo from Kivukoni Primary School.
You have 1 minute to spell the word job.
Job. J O B. Job.
Correct.
Contestant number 14, Rahma Kahelele from Kivukoni.
You have 1 minute to spell the word off.
Off. O F F. Off.
Correct.
Contestant number 15, Renald Joseph from Taifa Primary.
You have 1 minute to spell the word mud.
Repeat again.
Mud.
Malt.
Mud.
Malt.
Mud.
Malta.
Yes.
Malta. M A L T E R. Malta.
Not correct. The correct spelling is M-U-D, mud.
Contestant number 16, Salha Ibrahim from Kivukoni Primary School.
You have 1 minute to spell the word tub.
Repeat again.
Tub.
Tub. T E I P. Tap.
Not correct. The correct word is T-U-B, tub.
Contestant number 17, Sophia Hamis Kais from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word fog.
Repeat again.
Fog.
Repeat.
Fog.
Fog.
Yes.
Frog. F O U R G. Frog.
Not correct. The correct spelling is F-O-G, fog.
Contestant number 20, Wilson Bosco from Kivukoni Primary School.
You have 1 minute to spell the word pin.
Meaning, please.
Pin. Pin.
Pink. P I N K. Pink.
Not correct. The correct word is P-I-N, pin.
Contestant number 21, Faith Paul from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word bad. Bad.
Bad.
Yeah.
Bad. E
Correct.
Contestant number 22, James Emmanuel from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word hour.
Repeat.
Hour.
Hour.
Yes.
O U R. Hour.
Correct.
Callers. Guys, contestant, please, if you do not understand the word correctly, you have a room to ask for a meaning. Okay? The caller says the word, you do not understand it, ask for a meaning So that you pronounce the correct word.
Contestant number 23, Octavian Emmanuel from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word max.
Mat. M A T. Mat.
Not correct. The correct spelling is M-A-X, max.
Contestant number 24, Ikram Abdallah from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word six.
S I. Repeat.
Contestant, you need to finish spelling the word. You ask for repetition before starting spelling the word, or if you want the meaning, that would be before you start spelling the word. Now you have started spelling the word, you need to finish. And you have 30 seconds. Wait. You can repeat the spellings that you have already spelled, but you cannot change them. So you can start over again.
What?
Contestant, please look on our side. Continue spelling the word six.
C I I X.
Not correct. Spellings are S-I-X, 6.
Please, members of the mass, do not assist the contestant in spelling the word. If that happens again, we'll have no option but to disqualify the speller that is on stage. So do not assist them in spelling the word. Contestant number 25, Crispus Obeid from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word win.
Repeat.
Win.
Repeat.
Win.
Win. W I N. Win.
Correct.
Contestant number 26, Lizzie Hope Mayunga from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word ask. Ask.
S U S. S.
Not correct. The correct spelling is A-S-K, ask.
Contestant number 27, Hami Yohana from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word gym.
Repeat.
Gym.
Repeat.
Gym.
Repeat.
Gym.
Gym. G E M. Gym.
Not correct. The correct spelling is G-Y-M, gym.
Contestant number 28, Mariam Rajab from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word cool.
Repeat.
Cool.
Cool. Cool. W O O L. Cool.
Not correct. The correct word and pronunciation is C-O-O-L, cool.
Okay, thank you everyone.
The first round is finished for Sweet Bees for Tanzania National Spelling Bee Competition 2019.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, nikukumbushe tu kwamba haya mashindano ya tahajia, yaani matamshi ya maneno kwa lugha ya Kiingereza, unaweza ukajiuliza watoto hawa wanakumbuka vipi kutamka misamiati migumu, lakini ni kutokana na kusoma kamusi, kufanya mazoezi mara kwa mara, unawasikiliza wengine wanavyotamka maneno, lakini pia unajipima kusoma kwa sauti na kuandika pia.
We had 21 contestants. Out of them, we have left with 11 contestants. So we are switching to round 2.
Hii itakusaidia kukumbuka kwa haraka zaidi. Kuna baadhi ya watoto wameshindwa kuuliza au wameshindwa kutamka baadhi ya maneno kutokana na kushindwa kuuliza maana ama asili ya neno, lakini pia kurudia kutamka maneno kama haujasikia vizuri. Kwa hiyo mara nyingi watoto wameshindwa kutamka maneno haya kutokana na kuto kuuliza kola aweze kumwambia maana ya neno, kumwambia asili ya neno, ama kumwambia arudie kutamka neno hilo, ama amtungie sentensi kutokana na neno ambalo amelitamka mwanzoni. Mtazamaji wa ITV, shindano la tahajia limebuniwa mahususi kwa lengo la kuwajengea uwezo wanafunzi wa elimu ya msingi Tanzania juu ya kutamka herufi za maneno ya lugha ya Kiingereza kwa ufasaha na taasisi ya Coconut Foundation.
We'll now begin the second round. Judges, if you're ready.
Yes.
Contestant number 2, Amani Mohammed from Kivukoni Primary School.
You have 1 minute to spell the word butter.
Repeat.
Butter.
Bate.
Butter.
Boate. B O T T E A.
Not correct. The correct spelling is B U T T E R. Butter.
Contestant number 3, Brighton Morius from Kigamboni Primary School.
You have 1 minute to spell the word sharp.
Repeat.
Sharp.
Sharp. Sharp. C H E R P. Sharp.
Not correct. The correct spelling is S H A R P. Sharp.
Contestant number 4, Ebenezer Kiondo from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word bones.
Repeat.
Bones. Bones.
Boys. B O Y S.
Not correct. The correct word is B O N E S. Bones.
Contestants, when you're on stage, don't leave until the judge has said if the word is correct or not correct, okay? Contestant number 5, Emmanuel Paul from Chang'ombe Primary School.
You have 1 minute to spell the word brush.
Repeat.
Brush.
Brush. B R U S H. Brush.
Correct.
Contestant number 10, Joyce Adam Said from Kigamboni Primary School.
You have 1 minute to spell the word road.
Repeat.
Road. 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 Yes.
Growth. G R O T. Growth.
Callers, please give a contestant an alternative word.
Alternative word is beach. Beach.
Would you repeat the word?
Beach.
Peach.
Beach.
Peach. P I G. Peach.
Not correct. The correct spelling is B E A C H. Beach.
Contestant number 11, Nancy Larry from Taifa Primary School.
Contestants, please, while on stage, be sure you have heard the word correctly. If you do not understand the meaning, ask for it, please.
You have 1 minute to spell the word July.
July. J U L Y. July.
Correct.
Contestant number 13, Rahel Tadeo from Kivukoni Primary School.
You have 1 minute to spell the word balloon.
Repeat.
Balloon.
Balloon. B A L L O O N. Balloon.
Correct.
Mtazamaji wa ITV, mpaka hapa tumefika mwisho wa mashindano haya ya tahajia, yaani utamshi wa herufi kwa lugha ya Kiingereza, ambapo tulianza na kundi la kwanza la Sweet Bees ambao hawa ni watoto kati ya umri wa miaka 6, ambapo tunatafuta washindi watakaokutana na wenzao inapofika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu 2019. Lakini kabla tutapata pia washiriki kutoka katika kundi la pili ambao hawa wanajulikana kama Andrena Bees. Hii ni sehemu ya kwanza na kutakuwa kuna mwendelezo wa sehemu ya pili ya mashindano haya ya tahajia, ambao tutaendelea hadi kupata washindi watakaoshiriki katika shindano la kitaifa inapofika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu 2019. Endelea kufuatilia matangazo haya kupitia kituo chako bora cha matangazo cha ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.